Msalaba wako ndiyo asili ya mema. Hamna jambo lingine tutakalolifuata zaidi ya kufuata huo msalaba, kuendelea kujifunza na kunyenyekea kwako, maana katika kicho cha jina lako Yesu tunapata hekima na ufahamu, tunapata mafundisho ya maisha na ya kiroho, tunazidi kuimarishwa zaidi katika maisha yetu ya kiimani. Tunakutukuza wewe Yesu Kristo, na sasa tunakuita kwa upole kupitia Roho Mtakatifu wako. Karibu tufundishe na kutuelekeza, tupate kuelewa na maandiko, nasi tukatende kazi pamoja na wewe katika shamba lako, tuendelea kukuzalia Mungu matunda yaliyo mema. Sisi na nyumba zetu tumekuchagua wewe kutumikia. Sisi na watu wetu tumechagua kukutumikia wewe. Sisi wa Yerusalemu Kanyerere tumechagua kutumika na wewe. O Mtakatifu, wewe Mungu uliye mzabibu wa kweli, na sisi ni matawi, tunajibaza kwako tuzae matunda, tena matunda yenye kuleta matumaini katika maisha yetu. Kazi yako na ufalme wako ujengwe hapa duniani, na kila jambo leo utakalolizungumza na watoto wako, upole wa mioyo yetu na ukunjufu wa mioyo yetu tunapokea, ili Mungu tuendelee kutekeleza yale wewe unayoagiza katika neno lako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Kila mtu na aseme amen.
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 Asante, nikuombe uketi. Leo ninaomba tushirikiane tena mambo mawili. Kama wiki iliyopita tulishirikiana mambo mawili mazuri, na leo wiki hili tukiendelea na mafundisho ya uwakili na hasa kipindi hichi cha mavuno, nikualike tena mpendwa, mtu wa Mungu, mwana Yerusalemu Kanyerere, tushirikiane tena vitu viwili. Unajua duniani kila mambo ni mawili, kufanikiwa na kuto kufanikiwa, kuimarika na kuto, mambo mawili tu. Ya wiki iliyopita najua mnayakumbuka. Sasa mimi najielekeza katika mambo mawili ya wiki hili. Ninaongozwa na neno la Mungu kutoka kitabu cha Mithali sura ya 11. Mithali 11 mstari wa 24 na wa 25. Ni maneno haya pengine umeyasikia mara nyingi, neno la Mungu likisema. Mithali 11 24 25 inasema, kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi, kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Amen. Bwana asifiwe. Saidie pia tena leo kumsalimia jirani yako. Najua tulisalimiana muda ule, lakini sasa wakati huu pia ni kama umemsahau nani umekaa naye pembeni. Wewe msalimie, mwambie Yesu anakupenda. Mwambie Bwana Yesu asifiwe. Ameitika eh? Anasemaje? Unamuona anavyopendeza? Hayo ndiyo yanayokia leo. Naanza na mfano. Mwaka juzi 2023 mimi nilisimama kwenye mimbara ya kanisa lile dogo kufundisha mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka kwa wiki 4. Mwaka huu ninasimama, mwaka jana pia nilisimama ndani ya kanisa hili la sasa, hili jipya tunaendelea nalo ujenzi, kufundisha mavuno. Mwaka huu pia ninasimama kufundisha mavuno. Pamoja na kufundisha, cha kushangaza nimeulizwa na watu, hivi mavuno ni nini? Mwingine akaniambia, hivi tunavuna vunaje? Hivi tunaletaje shukrani ya mavuno kanisani? Hata mimi nikajikuta nimebaki kwenye mshangao, maana aliyenipigia simu ni mzee wa kanisa. Kwa hiyo imenishtua kidogo. Yaani nimefundisha miaka 3 maana hajaelewa. Kama mwalimu nikajisikia vibaya, kwa sababu ukifundisha wanafunzi wasielewe unajisikia vibaya mwalimu, si ndio hivyo? Lakini nikataka kujua Wangapi wanafahamu habari ya mavuno? Bwana asifiwe. Mtu nyoshe mikono kama unafahamu. Wangapi wamewahi kusikia habari ya shukrani ya mavuno? Yesu. Emu kuweni serious. Wangapi mnafahamu habari ya mavuno? Wangapi hamfahamu kabisa? Na sasa kama hatufahamu, manake hata wiki hizi tatu zilizopita hatujasali. Lakini nikawaza nianze na mfano huu. Hata ibada ya asubuhi nimeambia kijana mmoja, vijana wawili walevi wa bangi, sio wa pombe. Sasa wanatembea bwana, wamevuta bangi saa 6 mchana. Na bangi ya saa 6 mchana ni mbaya wapendwa. Bangi ya saa 6 mchana ni, unajua kama hujawahi kuvuta bangi, usije ukalogwa na ukajidanganya unataka kuiga ukavuta bangi saa 6 mchana. Najua ni kali. Yule mmoja akamwambia mwenzake, unaona mwezi? Yaani anamuonyesha juu afu anamwambia unaona mwezi? Kumbe mwenzake bangi haijamkolea vizuri. Akasema, wewe unalewa bangi wewe. Huo sio mwezi, hilo ni jua. Akamwambia nakwambia huo ni mwezi. Kwa hiyo wakabishana wavuta bangi, mwezi jua, mwezi jua. Sasa akapita baba mmoja hivi katikati yao. Wakasema kama wewe unafikiri sio mwezi au ni jua, wanabishana, tumuulize huyu. Na yule aliyeulizwa hajalewa. Walipomuuliza yule bwana naye akawajibu kiakili sana. Sio ni kiakili, sio alikuwa hataki au alikuwa hajui. Walipomuuliza eti baba, huo ni mwezi ni jua? Mwenzangu ananibishia kwamba huo sio mwezi ni jua. Mimi naona mwezi, yeye anaona jua. Baba akamwambia na mimi ni mgeni hapa mjini. Bwana asifiwe. Akasema na mimi ni mgeni hapa mjini, sasa sijui ni mwezi au nini. Wala hakusema hayo maneno niliyoongezea, alisema na mimi ni mgeni. Pengine aliona watu hawa akili yao ni ndogo, pengine au wamelewa au vinginevyo. Lakini mimi ya pili naosema, namshangaa sana huyu baba kuwa kwa nini asiwaelekeze hata kama amelewa kwamba hilo ni jua, ili amalize mgogoro. Alisema na mimi ni mgeni hapa mjini. Inawezekana na wewe ni mgeni hapa mjini, hujui mavuno yanayofundishwa mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Kweli bado ni mgeni wa mambo haya mjini. Sasa baada ya kuwa nimetoa mfano huo, basi nikushirikishe kitu kidogo. Jambo la kwanza ni baraka kutoa kuliko kupokea. Kama unaandika andika jamani. Ni baraka kutoa kuliko kwa, Biblia yenyewe imeandika ni heri kutoa kuliko kupokea. Na Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 hadi wa 17 anasema anawaagiza watu wote wenye vitu kutoa. Kutoa kwa shukrani na kutoa kwa ukarimu. Lakini katika jambo hili mimi nikaja na masentensi matatu mazuri hivi nikushirikishe. Mtoaji hafungwi na vitu, anafungwa na moyo. Bwana Yesu asifiwe. Iweke akiba hiyo sentensi. Mtoaji hafungwi na vitu, anafungwa na moyo. Tena ninyi Waswahili mnasema kutoa ni ila, hebu tumalizie basi hiyo. Kutoa ni alafu si kuna neno bwana hapo mmeliruka. Uzambe, usambe si kutoa ni moyo, usambe si utajiri. Kwa hiyo hata Waswahili tu ambao hawako kiroho, hawako katika mambo ya imani, nao wanajua kutoa ni. Kwa hiyo mtoaji hafungwi na vitu alivyo navyo, mtoaji anafungwa na moyo wa kupenda au kupenda. Namba 2, kupokea bila kutoa kuna kufanya kuwa mtumwa na muhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ukizoea kupokea pokea kila wakati na bila kutoa, unakuwa mtumwa wa kupokea na unakuwa muhitaji wakati wote. Hii ni kanuni ya maisha. Yaani unajua kwa nini nasema hivi? Waulize wale wanaopata mishahara kila mwezi. Asubuhi niwaambie, yaani mtu anayepata mshahara kila mwezi, ukimwambia mshahara mwezi huu haupo, Mimi nafikiri ni ugomvi. Hello. Hello. Yaani ni ugomvi. Unajua kwa nini ugomvi? Amekuwa mtumwa wa mshahara. Anayepokea mshahara kila mwezi akautegemea huo, atakuwa mtumwa wa huo mshahara. Lakini anayeupokea mshahara huo na akaupanda kama mbegu na kuendelea kuuzalisha, huyo sio mtumwa. Unajua kwa nini? Alipokea na kutoa, na inawezekana alitoa kwa kuwekeza, alitoa kwa kununua vitu vitakavyomrejeshea tena mafanikio. Lakini yule anayepokea na kuchukua kila wakati na kula kila siku akawa mpokeaji, huyu mtu anapotea, kwa sababu anakuwa mtumwa kila wakati, mtumwa, na atakuwa muhitaji na atajikuta amekopea na mshahara huo umeisha. Kila mwezi anaishi kwa mikopo. Kwa nini? Alipokea tu. Kwa hiyo anaposema ni heri kutoa kuliko ni si kwamba hataki upokee, upokee, lakini ukishapokea uwe tayari pia kutoa kama uwekezaji, kuwekeza sehemu nyingine ili iendelee kukuzalishia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, kutoa kunajenga hifadhi, shuhuda na upendo. Mwambie kutoa ni kujenga hifadhi. Mwambie mwenzako kutoa ni kujenga hifadhi. Mwambie tena kutoa ni kuweka hazina. Unajua kwa nini mnatoa michango? Wangapi wanajua kwa nini wanatoa michango ya harusi? Yaani hata umjui, umeweka kwenye group unatoa. Kwa nini unatoa? Unataka kuniambia ni kwa sababu ya upendo? Unaweka hazina ili na wewe ukiwa na jambo wakuchangie. Yaani watu wengi vitu vingi tunavyovifanya tunavifanya ili na watu tukiwa na shida na sisi watufanyie. Unatoa kuchangia harusi ya mtoto wa fulani ili na wewe unakumbuka baadaye nitaozesha, kwa hiyo na mimi ngoja nitoe ili na yeye wakati wangu ukifika na yeye atatoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutoa kunajenga hifadhi, kutoa kunajenga maisha, kutoa kunajenga hazina. Na hivyo vitu vitatu niambia. Waziri Mkuu wa Uingereza sasa, sijui nafikiri wale wakina mama Mayara mnaweza mkakumbuka Winston Churchill, mlimsikia akiwa waziri mkuu wa Uingereza, anasema, nimekoti maneno yake, anasema tunatengeneza riziki kwa kile tunachokipata, lakini tunatengeneza maisha kwa kile tunachokitoa. Narudia, tunatengeneza riziki kwa kile tunachokipata, lakini tunatengeneza maisha kwa kile tunachokitoa. Akimaanisha tunachokipata ni riziki, kinatutosha sisi kula na kuishi, lakini tunachokitoa ni hazina, kwamba kinatuwekea akiba ya maisha ya mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda hii koti nikaona nikushirikishe. Ukisema mimi nilivyovipata vyote vibaki kwangu na nisivitoe tena, usivitawanye katika haki, ni hatari zaidi, kwa sababu according to Winston Churchill ni kwamba utabaki na riziki ya siku hiyo na siku hizo, lakini hautakuwa na akiba ya maisha ya baadaye na mbele utaishije. Kwa hiyo tunapata, tukipokea ni riziki, lakini tukitoa hiyo riziki tunawekeza kwa ajili ya maisha ya baadaye.